Za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalume wake. Lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati wowote, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalume wake. Lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati wowote. Kwa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima na kuzifuata nia zao. Kwa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima na kuzifuata nia zao. Lihubiri neno lake kwa wakati unaokufaa. Lihubiri neno lake kwa wakati usiokufaa. Lihubiri neno lake kwa wakati unaokufaa. Lihubiri neno lake kwa wakati usiokufaa. Mkumbuke Muumba wako kwa siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya kwa maisha yako. Na pia uwe na upendo, upendo usio na mawa, kwa maana yeye ampendaye Mungu ampenda na ndugu. Mkumbuke Muumba wako kwa siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya kwa maisha yako. Na pia uwe na upendo, upendo usio na mawa, kwa maana yeye ampendaye Mungu ampenda na ndugu. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya kuhubiri Injili. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya kuhubiri Injili. Ihubiri neno lake kwa wakati unaokufaa. Ihubiri neno lake kwa wakati usiokufaa. Ihubiri neno lake kwa wakati unaokufaa. Ihubiri neno lake kwa wakati usiokufaa. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya kuhubiri Injili. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya kuhubiri Injili. Ihubiri neno lake kwa wakati unaokufaa. Lihubiri neno lake kwa wakati usiokufaa. Lihubiri neno lake kwa wakati unaokufaa. Lihubiri neno lake kwa wakati usiokufaa. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya kuhubiri Injili. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo